Nina rafiki yangu anaitwa Gwajima. Ulipochaguliwa na Chongolo, nakushukuru sana. Mimi na Gwajima tuligombana. Chongolo alipokuwa DC Kinondoni akamleta Gwajima nyumbani akasema mnagombea nini? Akasimama Gwajima, Bwana Yesu asifiwe, Baba yetu uliye mbinguni, tukapeana mikono. Sasa hivi ni marafiki. Ulipoteuliwa wewe Gwajima akanipigia simu asema wewe ndio mtabiri mkuu wa CCM, tumempata Mama Samia, ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli, kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akawaambia msifadhaike, nakwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu ukaambia sitaki mimi Muislamu. Gwajima ulipochaguliwa na Chongolo, nakushukuru sana. Mimi na Gwajima tuligombana. Chongolo alipokuwa DC Kinondoni akamleta Gwajima nyumbani akasema mnagombea nini? Akasimama Gwajima, Bwana Yesu asifiwe, Baba yetu uliye mbinguni, tukapeana mikono. Sasa hivi ni marafiki. Ulipoteuliwa wewe Gwajima akanipigia simu asema wewe ndio mtabiri mkuu wa CCM, tumempata Mama Samia, ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli, kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akawaambia msifadhaike, nakwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu ukaambia sitaki mimi Muislamu.